Rapa na mama watoto wawili Cardi B amejikuta akichafua hali ya hewa kwenye mitandao ya kijamii hasa ule wa Twitter, Twitter X, mara baada ya kukutana na maswali kadha wa kadha ambayo ameulizwa na mashabiki zake huko mitandaoni. Sasa Cardi B bwana, kupitia ukurasa wake wa Twitter, Twitter X, ameandika "So I got my boot crack pierced", akimaanisha amechoma pini kwenye mpasuko wa makalio yake. Rapa huyo alifichua kwenye mtandao wa X Jumatatu, jambo ambalo kuna baadhi ya watumiaji wa mtandao huo wamemkosoa star huyo na wengine wakimuunga mkono kwa kile ambacho anachodaiwa kwamba mara zote amekuwa ni mtu ambaye anazungumzaga tu ukweli. Kwa hapa Bongo tunaye Gigy Money, mara zote huwa anazungumza ukweli. Ye huwa anapenda kushare vitu vyake vingi mitandaoni na watu wengi huwa wanamuona kama amerukwa na akili pengine au kuna vitu anavipitia, inafika stage mpaka unaona uviweke tu hadharani, pengine ni namna yeye kupona. Lakini hii sasa ni kwa Cardi B. Cardi B bwana ameamua kuzungumza vitu kama hivi, lakini pia hata pale ambapo mfuasi mmoja alijaribu kumtania Cardi B, afadhali aonyeshe ushahidi wa mpasuko wake, mwingine akisema Cardi B athibitishe kile ambacho anakizungumza. Bila kusita, Cardi B bwana alijibu kwa kuposti picha ya karibu ya sehemu ya eneo hilo ambalo imenakshiwa kwa vito vya thamani, lakini pia na tattoo nyingi sana. Hii imewashangaza watu wengi. Yaani ni sehemu ambayo hutaki kumuonyesha mtu yoyote. Why ameamua kuionyesha? Ni vile ambavyo lifestyle yake ipo, ni mtu ambaye huwa anazungumzaga ukweli, yuko mwazi wakati wote, na ni mtu ambaye huwa anaenda na evidence. So utakapohitaji ushahidi atakuonyesha pia, ushindwe wewe kuamini. Rapa huyo amekuwa na mwendelezo wa mijadala ya namna hii kwenye mitandao ya kijamii mara kwa mara. Mara zote amekuwa akiingia sana Insta live, TikTok, anakuwa live, anafanya vitu kama hivyo. Na mara nyingi amekuwa akizungumza siri nyingi sana za familia, siri ambazo hazitakiwi kutoka ndani. Yeye amekuwa ni mtu ambaye anazishare nje, mijadala inakuwa mikubwa, wengine wanamkosoa, wengine wanampongeza. Ni kitu cha namna yake kwa kweli. Mimi naitwa Kate the Air Personality, hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.